Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuja karibu au kwa mwanachama wetu. Vile vile unaweza ka turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana kadri kwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia. Kwa hiyo ili usipitwe na mfululizo wa habari zetu, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kama nilivyokuambia hapo. Vile vile turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea ku make headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni juu ya bwana mkubwa Diamondplatnumz, CEO wa Wasafi, kujibu zile tuhuma ambazo zinaenea kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha msanii wake mpya anayejulikana kwa jina la Dvoice kuingia kwenye bifu na kati ya yeye Dvoice na bwana mkubwa Harmonize, CEO wa Konde Music Worldwide. Yes, bana, ifahamike kwamba sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na story ya bwana mkubwa Harmonize na ndugu yetu Dvoice, msanii mpya wa Wasafi, na hii ni kutokana na kile ambacho kimepotoa kuelezwa kwamba bwana mkubwa Dvoice kama vile alidisi hivi album ya bwana mkubwa Harmonize inayojulikana kwa jina la Visit Bongo na kusema kwamba albamu ya Harmonize haikusikika sana kama siku ambayo imeibiwa kofia ya bosi wake Diamondplatnumz. Lakini vile ukiachana hiyo, aliposti kwa ujumbe ambao kalikuwa kanazungumza kusema kwamba mtu akimuingilia kwenye anga zake huwa anamharibu vibaya mno, na yeye ndio atakayekuja kusimulia kwa mitandao ya kijamii na wala sio yeye Dvoice. Kwa hiyo kauli zote hizi watu walilenga kwa bwana mkubwa Harmonize kwa sababu ilisikika kauli ya Harmonize akisema kwamba wasanii ambao wanachukuliwa kwenye record label wamekuwa ni wasanii ambao for sure kwa sasa hivi kama vile wanabanwa sana na kuna record label ambayo inamlipa msanii vizuri, na ndio maana wasanii wengi sana wanaondoka kwenye record label hizo. Chukulia mfano hata mimi kwenye record label yangu baadhi ya wasanii wengi sana wameondoka, na hii ni kutokana na madai ya kwamba mshahara ambao wanaopewa hawaliziki nao. Sasa hatujui hawa watoto ambao wanasainiwa kwenye hivi record label kweli wanafaidika na hiyo mishahara ambao wanaipata au wapo tu kunyonywa. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram, ndio hiyo ambayo ilimuibua bwana mkubwa Dvoice na kuzungumza kwamba kama mtu ataingia kwenye anga zangu sisiti kumharibu, na yeye ndiye atakayekuja kusimulia kwenye mitandao ya kijamii na wala sio mimi. Lakini vile vile alisema kwamba kuna moja ya albamu ambayo ilisikika siku za hivi karibuni, lakini tumeona imezimwa baada ya bosi wangu kupotelewa na kofia. Kwa hiyo kofia ya bosi wangu ilivyopotelewa kiukweli ilitrend sana kuliko hiyo albamu ya mtu fulani hivi, kitu ambacho for sure ukiunganisha kinatengeneza bonge moja la beef baina ya wawili hawa, kwa sababu Harmonize kama alimdisi ndugu yetu Dvoice na Dvoice akaona kwamba amdisi ndugu yetu Harmonize kwa kumwambia maneno kama hayo. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii mpaka tumeona siku ya jana ndugu yetu Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti moja ya caption ambayo for sure kama vile ulikuwa ni mwendelezo wa beef lao na kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu na nimeufunga mwaka vizuri kwa sababu albamu yangu ya Visit Bongo ndo ni albamu kubwa kuliko albamu zote kuwahi kutokea hapa nchini kwetu Tanzania. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tukutane mwaka 2024. Kwa hiyo kwa kauli hiyo imeonyesha kwamba bwana mkubwa Harmonize kama vile anajipalia makaa kwenye albamu yake na kusema kwamba ndo albamu bora kuliko albamu zote ambazo zimetokea hapa nchini kwetu Tanzania kwa mwaka 2023. Fahamike kwamba wasanii mbalimbali wakubwa walitoa albamu ikiwemo ndugu yetu Dvoice. Tumeona siku ya juzi tu hapa aliachia albamu ambayo ilikuwa na nyimbo 10 inayojulikana kwa jina la Swahili Kid. Ni albamu ambayo for sure bwana mkubwa huyu alifanyia promotion kubwa sana, lakini Harmonize ameona kwamba albamu yake ndio albamu bora kuliko albamu zote ambazo zimetokea nchini kwetu hapa Tanzania kwa mwaka 2023, na kumshukuru Mungu kusema kwamba tukutane mwaka 2024, kuna mazuri ambayo nimewaandalia mashabiki zangu. Kwa hiyo bifu hilo kiukweli limeendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii na mpaka sasa hivi tumeona kwamba bado mashabiki wa bwana mkubwa Dvoice wanazungumza baadhi ya maneno ambayo wanafahamu kuhusu msanii wao, lakini vile vile mashabiki wa bwana mkubwa Harmonize wanazungumza kusema kwamba huenda Wasafi wanamtuma Dvoice kuja kumchafulia Harmonize kwenye mitandao ya kijamii, lakini wengine wanasema kwamba huenda bwana mkubwa Harmonize anadisi Wasafi kwa kuondoka na kiki ya bwana mkubwa Dvoice, anaona Diamond amemshindwa. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi na kila mtu anazungumza venye jinsi ambavyo anaelewa kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa basi, siku ya juzi tumeona ndugu yetu Diamondplatnumz kupitia kwenye moja interview ambayo alifanya kwa njia ya simu na kituo kimoja cha habari hapa nchini Tanzania kinachojulikana kwa jina la East Africa FM. Kupitia moja ya simu ambazo alipigiwa alizungumza juu ya haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na walimuuliza kuhusiana na maendeleo ya bwana mkubwa Dvoice pale Wasafi. Alisema kwamba bwana Mkubwa dvoice anaendelea vizuri Wasafi na ni msanii ambaye for sure anamkubali sana, na alitaja chanzo ambacho kilipelekea kusababisha yeye kumsaini bwana mkubwa dvoice. Alisema kwamba dvoice kwanza ni mcha Mungu, ni mtu ambaye amemaliza msaafu ambao una vitabu sijui 32. Alimsifia sana na kusema kwamba bwana mkubwa dvoice ni msanii ambaye for sure atadumu sana pale WCB kwa sababu ni mtu ambaye kwa sasa hivi ana respect kuliko wasanii wengine ambao walipita, huku akiwa kama vile amemdisi hivi ndugu yetu Harmonize, kwa sababu ilionekana kwamba moja ya swali ambayo aliulizwa kuhusu bwana mkubwa dvoice kuja kumkimbia, alisema ya kwamba sidhani, kwa sababu wasanii wanapokuwa mwanzo wanakuwa ni watu wa kunyenyekea sana, lakini wanapokuja kushika mamilioni wanakuwa ni watu ambao akili zao zinabadilika na kuanza kufikiria mambo mengine mpaka kuanza kudanganywa na watu, kuondoka kwa namna moja au nyingine kwenye sehemu ambayo imekukuza kuanza kufanya mambo yako. Hatukatai kusema ya kwamba kufanya mambo yako, lakini ondoka sehemu ambayo imekusaidia kwa amani na upendo kuliko kuondoka kuanza kutengeneza vita na bosi ambaye alikusaidia. Kwa hiyo kwa kauli hiyo watu wengi wamesema kwamba huenda Diamondplatnumz amekuwa akimdisi ndugu yetu Harmonize kwa sababu yeye ndio mtu ambaye aliondoka pale Wasafi na kukuwa na amani yoyote ile mpaka hivi sasa, na tunaona baadhi ya mashabiki wanawashindanisha kati ya Diamond na ndugu yetu Harmonize. Kwa hiyo kwa kauli hiyo watu walizungumza mambo mengi sana juu ya hicho, lakini vile vile Diamond amezidi kumsifia dvoice na kusema kwamba aombee hayo yatokee. Kitu ambacho anamuomba ni ku keep discipline yake iwe kubwa pale Wasafi, aendelee kuishi kwa sababu bado ni msanii mchanga na hata umri bado unaruhusu, ana miaka 20 tu mpaka muda huu, ni mtu ambaye atafanya mambo mengi sana hapo Wasafi na kudai ya kwamba kitu ambacho kilipelekea yeye kumsaini hapo Wasafi ni video tu clip ambayo alisikia ya bwana mkubwa dvoice anapokuwa anaimba. Kiukweli aliona ana kipaji kikubwa sana, na vile vile alisema ya kwamba aliongea na mama yake mzazi na dvoice na kusema ya kwamba dvoice ni msanii mzuri sana na ataendelea kuwa bora siku zote, kwa hiyo wazidi kumwombea na atazidi kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo Diamondplatnumz alizungumza mambo mengi sana, vile vile alisema ya kwamba yale ambayo watu wanamdiss kwenye mitandao ya kijamii, anasema hawezi kusita, amini ashindwi kuwafungulia mashtaka wale ambao wanamsema vibaya mitandaoni, kwa sababu yeye hawezi kuchukulia mambo yake yawe personal, kwa sababu yeye ni msanii na ni mtu ambaye anafuatiliwa na watu wengi, na kama ataamua kuwafunga au kuwafungulia mashtaka atawafungulia wangapi? Kwa sababu moja ya msanii ambaye anatengenezewa diss nyingi sana hapa nchini kwetu Tanzania ni yeye, kitu ambacho amezungumza. Kwa hiyo alifunguka mambo mengi sana juu ya haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini yote kwa yote alimsifia sana ndugu yetu dvoice na kusema kwamba afanye kazi, atakuwa moja msanii mkubwa sana na anamwombea hapo baadaye afungue record label yake ili aweze kusaidia vijana wengine. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya bwana mkubwa Diamondplatnumz kuonesha anamsupport vikubwa sana ndugu yetu dvoice, na hii ni kutokana na kile ambacho kimeripotiwa na kuelezwa kwamba huenda Wasafi wanamtuma dvoice ili amchafue bwana mkubwa Harmonize. Kwa kauli hii ambayo nimekusogezea wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia ikimhusu Diamondplatnumz na ndugu yetu dvoice, vile vile kuhusu Harmonize na dvoice, unadhani ya kwamba ni kweli Wasafi wanamtuma ndugu yetu dvoice ili amchafue Harmonize? Drop your comment hapo chini, tutapita nayo next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update hii ndio mwanzo update nyingine kali zaidi. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno na subscribe ili kujiweka karibu kwa wanachama wetu, mara kadhaa kwa tunapost habari zetu zitakuwa zinakufikia kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Back nasi for more.